Na kama si wewe, Wakuniliwaza, Wakunibembeleza, Wakunipepea nilale, ana kama si wewe, Wakuniliwaza,
Nani? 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 Nani?
Wakunibembeleza, Wakunipepea nilale, ana kama.
Nani?
Shikamoo.
Shikamoo.
Jambo.
Jambo.
Za hapa nashinda salama?
Eh.
Uko poa kabisa.
Nashukuru Mungu.
Basi nayemwona hapa ni mgeni nipo naye. Mtakuwa naye hapa nyumbani. Naombeni mkamwelekeze chumba cha wageni aweze kubadilisha hizi nguo. Binti yangu, jisikie huko nyumbani, au ni ndugu zako, utakuwa nao hapa nyumbani. Sawa? Basi kutokana na muda mimi nataka niwahi kazini. Kwa hiyo naomba niwaache kidogo.
Haina shida.
Haya. Bye.
Haya. Mchukue huyo jalala lako hilo, lipeleke huko ndani. Ukaonyeshe simu ya kulala, sio simu ya kupumzika, sio kubadilisha nguo.
Eh, tuondoke zetu.
Wewe jamaa, hebu twende.
Yaani wewe ndo unafika sasa hivi ofisini, si ndio hivyo? Muda huu saa ngapi?
Ni changamoto tu na matatizo ya kifamilia. Lakini sio kwamba nimekusudia kuja muda huu, hapana. Lakini kuna changamoto tu mbalimbali bosi wangu. Si unajua tena majukumu haya.
Sawa, lakini wewe unafikiria ni jinsi gani ambavyo nimepoteza wateja wengi wa asubuhi? Ni wateja wangapi ambao wamekuja hapa kuhitaji huduma wakakuta haupo wewe? Eh? Imagine kwamba mimi nimewekeza hapa ni shilingi ngapi ambazo mimi nimeweka hapa kwa ajili ya ofisi yangu. Nimeinvest hapa vitu vingi. Sasa wewe unapokupa kazi kufanya, kwa wakati mwingine unafungua unavyojisikia. Pale unapotaka kufungua ndo unafungua. Ndio tulivyokubaliana ndugu yangu.
Haitojirudia tena na kwa pia haitojirudia tena kabisa bosi wangu. Hebu kunisikiliza kama yaani hata kidogo.
Wewe fikiria ni wateja wangapi ambao wamekuja wamekosa huduma kwa sababu yako wewe. Basi naomba uondoke. Na huyu kijana unayemuona hapa ndo kuanzia sasa atakuwa anafanya hapa kazi. Hapana, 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 hapana. Hapana. Yaani ndugu yangu basi nimefika mwisho. Hapana. Kwa kweli siwezi kuvumilia. Siwezi kuvumilia kwa utaratibu huu. Unaniingiza hasara. Hapana. Kwa hiyo naomba kama una kitu chako chochote huko ndani naomba ubebe uweze kutoka. Na nisikuone tena ukiwa unazunguka zunguka katika hili eneo hapa kuanzia sasa hivi. Unasikia kijana? Sitaki kuonekana katika eneo hili hapa tena. Na asije kuambia chochote kwamba anataka ufunguo wala sije anataka kitu chake humo ndani. Hairuhusiwi. Sawa? Ah, naomba ondoke. Hapana, naomba ondoke kijana, naomba ondoke. Wewe hufai kufanya kazi. Ondoka. Hapana.
Di, afadhali nimekuona. Yaani nimetoka nyumbani kwako sasa hivi hapa. Kwa nini unanisumbua kuhusu kodi yangu?
Ah, lakini mzee wangu, kuhusu swala la kodi yako, mimi nitakulipa.
Sasa utanilipa kila siku, utanilipa lini na mimi nataka hela yangu.
Unajua mzee wangu, sasa hivi nimebanwa tu, nina shida kibao, lakini mimi naamini kwamba yani kodi yako si muda mrefu mimi nitakupa.
Naam, ndio bosi. Salama salama, kwema.
Ya. Naam, sasa vipi yule kijana umeshamtimua kazi? Okay, sawa, nashukuru sana bosi wangu, nashukuru. Sasa hapo yule kijana yule nilimleta yule nimpia kazi sana. Kwa hiyo mimi na imani pale haliwezi likaribika jambo la aina yoyote. Sawa, nashukuru sana. Haya, sawa. Basi kuna ugeni kidogo mara moja hapa, maanake kuna shemeji yako kidogo. Ngoja kwanza niende hivi, nitakupigia, tutawasiliana baadaye vizuri. Haya, nashukuru sana bosi wangu. Okay.
Matatizo kila mtu anayo. Sasa wewe kodi yangu kila siku unanisumbua, utanipa lini kodi yangu? Mimi nishavumilia sana mpaka sasa hivi, ujue nishangaika kwa ajili yako wewe.
Basi acha nikuahidi mimi kodi yako nitakupa bosi wangu.
Ujue mimi sipendi usumbufu kijana. Sipendi usumbufu. Tena nakupa wiki moja tu, endapo usiponipa kodi yangu utanielewa vibaya. Sijui umenielewa?
Sawa, sawa, lakini huko kwenye ubaya huko naomba tusifike, ila mimi kodi yako nitakupa.
Mimi nishakueleza hivyo. Nataka nakupa wiki moja.
Hivi wewe. Hivi unajua kulala au? Kwani baba hajakwambia kwa huko vijafuta nini? Kuna kupika, kuna kuosha vyombo, kuna kuchota maji. Au umejilaza hapo baba? Hivi baba ndani ana watoto? Kwa umejilaza hapo kama tumbili wa Mbagala, nasubiria mahindi nasubiria nyanya. Hivi wewe uko sawa wewe? Wewe uko sawa kulisa? Naongea nawe uko sawa nitolee macho?
Yaani hiyo sura sasa ilivyompauka. Au utafikiri kama kitu gani, kama mtu mwema vile. Afu wewe sikia, umeziona hizi nguo hizi? Hizi nguo zinabidi zifuliwe. Zinakusubiria wewe. Umenielewa?
Hebu mpe hizo nguo, mpe hizo nguo. Hizo nguo hizo zifue zitakate. Tuna jambo nalo hizo nguo usiku.
Sasa mihangaiko yangu nimeona kanua nikiunga kidogo tuje tusonge gari ndani.
Hivi wewe kwa akili yako mwanaume mzima umetoka huko umehangaika na hivyo viunga vyako umekuja navyo hapa nyumbani eti nimekuletea unga huku upike ugali kidogo tulivu na akili kweli wewe? Eh? Upo serious kabisa mwanaume mzima na sijui kwa kunilipotea nini maskini. Yaani umetoka huko na hivyo vijiunga vyako mkononi eti nipelekee mke wangu, na kwa taarifa yako sasa sina kitu changu chochote nyumbani. Na hivi viunga vyako hivi ulivyokuja navyo, hebu sogea. Hivi viunga vyako ulivyokuja navyo.
Tuna shughuli, umeelewa eh? Sasa jilaze hapo, twende ndani, hizo nguo zisifuliwe. Tuna shughuli.
Afu dada hata sijakuona ulivyompiga. Hivi wewe una upoje wewe? Sikiliza nikwambie, hii nyumba je ya moto, sawa eh?
Sasa wale wako haje baba, jifanye eti nyako nyako nyako. Utatuna upande wa pili sisi ni akina nani? Na tumeelewa. Alafu hizo nguo unazificha wewe.
Nyang'au mkubwa.
Hivyo. Hivyo wewe. Mbavu.
Songa ugali wako mwenyewe, nenda kapike. Napenda hivyo hivyo, niambie, mimi nitafurahi.
Oh my God, kwa nini sijakuona mapema? Na uzuri wako umeniroga, leo nimeamua kusema, mjanja nimepatikana rafu bwege.
Nimedekezwa na mapenzi regerege.
Umeimba vizuri kabisa.
Kweli? Kama unaona kama nimeimba vibaya.
Umeimba vizuri mpaka nakupenda.
Basi asante sana mpenzi wangu. Aya. Vipi mbona hata nikukisi kidogo? Basi poa, asante kwa viatu.
Ah, poa.
Aya. Basi hakuna shida. Asante.
Ila yote sawa, ila yote sawa, ila yote sawa, ila yote sawa. Nateseka, naumia, minalia, ayayayaya. Nateseka, naumia, minalia, ayayayaya. Ila yote sawa, ila yote sawa, ila yote sawa, ila yote sawa.
Kwani wewe muda wote sisi tuliokuwa humo ndani, hivi hujaweza kufua? Hivi mtoto wewe.
Yaani wewe.
Nampigaje hivyo mwenzenu? Hebu pigeni magoti. Pigeni magoti.
Pole.
Asante.
Maelezo zaidi nishampa baba yako, kwa hiyo karibu tena.
Vipi koki? Mwanangu pale nimefanikiwa kutoka. Vipi mzigo uko wapi? Mzigo nimeusahau.
Umeusahau? Umeusahau vipi yani?
Si unajua mwana wewe.
Usilete masiara ujue.
Oh, mimi nataka mzigo ujue. Mwanangu naamua kunichenjia sio? Nimekwambia mzigo nimeusahau mwanangu.
Sasa unasahau vipi sasa?
Si unaona mwenyewe kushani zile? Mimi nakimbiaje vile na mzigo? Unajua mwanangu nazingua. Kama iwe mbali tu. Kwa sitaki dharau ujue. Nijua hizi kazi za kufa mwanangu, mimi sitaki za.
Kwa taarifa yenu, nimetoka hospitali kutupa gharama zangu kwa ajili ya mdogo wenu.
Sasa nataka niwaambie leo hapa nyumbani hamtakula. Unasikia? Basi.
Baba akasirika ule. Tulikuwa tukamwomba msamaha.
Sasa konki mwanangu, unajua tutaumizana tu ya bure mwanangu jua.
Wewe ndio unaita masiara kwenye kazi. Wewe unasema mzigo umepoteza, umepotezaje?
Hivyo mimi ningewezaje kukimbia na ule mzigo?
Usicheze na akili yangu. Si unaelewa? Tuforce mzigo upatikane ujue.
Mzee tukautafute basi.
Twende sasa.
Mbona kama nasikia mtu nje anagonga? Hebu nenda kwenye kumwangalia nani anagonga huko nje.
Okay, subiria basi narudi sasa kidogo. Sawa?
Sawa, sawa.
Mumeo.
Maumivu.